Senator Mheshimiwa Susan Kihika akuje apeane her remarks, alafu amtuandikie gavana wetu. Karibu sana mheshimiwa wetu Susan. Wapi makofi ya Mheshimiwa Susan Kihika? Asante sana mheshimiwa.
The Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga, the Governor, the Women Rep Nakuru, Women Rep Nairobi, the area MP, Mheshimiwa Whip Junet Mohamed, all my colleagues, I hope I have not left anybody out. The Right Honorable former Prime Minister, niseme kuna kitu moja pia nataka kukushukuru. Nimeona pia umesema katika agenda za 2020, 2022 lazima tuongee maneno ya economy. So for that, can you clap for him? He has done very well and he has agreed we must talk about economy. Na ndio mnasikia tukisema hii maneno ya bottom up na waelezea pia akona yake hata kwa blueprint yake ya youth nimeona amerecognize boda boda as a very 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 important sector. Kwa hivyo naona maneno iko sawa. Let people compete kwa platform ya vision zao. Ama ni aje wa Kenya? Ni aje watu wa Elburgon, watu wa Molo, Nakuru County in general? Yani tumetoka ile that time ya kusema competition is based on tribe, is based on region, sijui umetoka wapi, wewe ni tribe gani. Hapana, tuletee your vision, tutaangalia zote and then we shall pick the best. And the best man will win. Si ni hivyo tu?